Tumekuja hapa kudonate chakula ya watu 22,000. Wanafunzi 20,000, 20,000, alafu households nyumba 2,000. Naomba yoyote ako na kitu kidogo ya kupatia hawa watu. Ikiwa uko na pesa kidogo unaweza patiana kwa jirani yako au watu yoyote umeona kwa media wanahitaji chakula. Tunaomba wewe chukua kidogo ugawanye na huyo neighbor wako ndio pia apate kitu ya kukula.
Plead to more donors if there are, because 5 kgs of unga would only last for such a long, a week or two for a big family. But as my friend and colleague here said, we need a more sustainable plan to kuendeleza hii kiangazi isitumalize.
Sasa nataka tujue hii drought haitamalizika kwa sababu ya effort ya serikali peke yake, itachukua effort ya kila mtu, na ninataka kuuliza mtu yeyote mahali hapo angetaka kusaidia hii kaunti ya Samburu, kaunti ya Meru au kaunti ya Samburu ya Isiolo, anaweza pigia sisi simu au atuandikie, alafu tuungane na yeye tuweze kusaidia watoto wetu wamalize shule.
Sema hii ni msaada ambayo imefika wakati tunahitaji, na tukipata marafiki ambayo wanaweza kuja kutuokolea wakati ya njaa, hao ndo wale watu hata Mungu atawakumbuka wakati ya shida.
Wakenya bangalia Wasamburu, sehemu za Wasamburu imegamia na njaa, hata kama angalau mvua imenyesha kidogo, hakunyesha sehemu yote.